Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tunaendeleza maudhui kama ilivyo ada, idha kana laka umniyatun mustahil. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiwa na jambo lako limekuwa gumu, jambo lako limekuwa zito, hauelewi nini cha kufanya, iwe ni biashara, iwe ni zawaji, bimaana ndoa imekuwa ngumu, au safari, pengine wataka kusafiri lakini mambo yamekuwa magumu, au jambo lolote lile unaona mambo yamekuwa magumu, fa alaika bilqiraati hadhihi alaya min surati Hud. Basi mpendwa mtazamaji, soma, jitahidi usome aya hii ambayo ipo katika suratu Hud, akhir aya min surati Hud, aya ya mwisho kabisa katika surati Hud. Aya hii itakufanya wewe mambo yako yafunguke kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kupitia aya hii ambayo ina miujiza kweli kweli. Utaisoma aya hii baada salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Utaisoma hii aya ya mwisho kabisa katika suratu Hud, lakini baada ya kumswalia kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Wal istighfar kadhalika, na utafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100. Kisha baada ya hapo, thumma taqra akhir aya min surati Hud, utasoma aya sasa ya mwisho katika suratu Hud inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Aya hii utaisoma mpendwa mtazamaji miata marra, utaisoma aya hii mara 100 biidhnillahi tabaraka wa taala. Na fanya hivyo kula yaumin sabahan wa masaan, asubuhi na jioni, utakwenda kuona lile tatizo lako, lile jambo lako lilokuwa zito na gumu, utaona namna Mwenyezi Mungu anavyokupa njia, namna Mwenyezi Mungu anavyokufungulia kwa idhini yake na kwa baraka ya aya hii, kwa idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hiyo mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi na tusahau kushare ili na wengine nao waweze kupata faida hizi. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.